Rejea tena kwenye update za kimichezo. Habari kubwa kwa sasa katika ardhi ya Tanzania ni sakata la Elie Mpanzu, nyota ambaye alikuwa anakipiga kwenye kikosi cha AS Vita Club ya nchini Kongo, ambaye amerejea kwa mara nyingine tena kwenye kikosi hicho baada ya kuferi majaribio yake pale Ubelgiji. Sasa kwa tetesi na taarifa rasmi kutoka kwenye klabu ya Simba Sports Club ni kwamba Elie Mpanzu amekamilisha usajili wa kujiunga na Simba Sports Club. Mkataba wake ni miaka 3 ndani ya Simba Sports Club. Elie Mpanzu atakuwepo Benjamin William Mkapa siku ya Jumapili na atatazama mchezo wa marudiano wa Simba dhidi ya klabu ya Al Ahli Tripoli ya nchini Libya, ambapo Simba Sports Club kama ilivyo kauli yao mbiu inasema kwamba Simba wanakwenda kumkaanga Mwarabu, Simba wanakwenda kummaliza Mwarabu vilivyo. Mkataba wa Simba Sports Club na Elie Mpanzu ni miaka 3. Ataanza kuitumikia Simba kuanzia mwezi Januari. Amesaini mkataba wa miaka 3 na ataanza kuitumikia Simba kuanzia mwezi Januari. Dili hilo limesimamiwa na rais wa klabu ya Simba Sports Club wa heshima Mohamed Dewji Mo, akitumia zaidi ya shilingi milioni 500 za Kitanzania kuhakikisha bwana mdogo anajiunga na Simba Sports Club. Tayari makubaliano binafsi yamefikiwa. Simba Sports Club wametoa dola 200,000 zaidi ya shilingi milioni 544 na 740,400 kama signing on fee. Pia Mpanzu atalipwa dola 10,000 kwa mwezi, zaidi ya milioni 27 na 237,000 za Kitanzania. Hizo ni pesa ambazo atakuwa akipokea kwa mwezi, dola 10,000, milioni 27 kwa mwezi. Mpanzu hakuwa kwenye mipango ya Young Africans wala hakufanya mazungumzo na viongozi wa Young Africans kama ambavyo watu wamekuwa wakizungumza katika mitandao ya kijamii kwamba Elie Mpanzu alifanya mazungumzo na kikosi cha Young Africans. Si kweli kama ambavyo taarifa zimekuwa zikiripotiwa, bali alikuwa akifanya mazungumzo na Simba Sports Club, na tayari tunavyozungumza hivi Elie Mpanzu yupo Tanzania, yupo Dar es Salaam, yupo miongoni mwa hoteli kubwa nchini Tanzania, akila zake bata akisubiria kutazama mchezo wa marudiano wa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli. Ikumbukwe kaka yake Mpanzu alitoa nchini mapema wiki iliyopita na kuweka mambo sawa, kwa maana ya mazingira, wapi atakapofikia Elie Mpanzu, nini atakwenda kukifanya. Sasa basi, Elie Mpanzu ni miongoni mwa kipaji kikubwa kweli kweli, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wana mchango mkubwa kwenye kikosi AS Vita Club, kiasi kwamba mpaka kwenda kufanya majaribio nchini Ubelgiji, na kule hakuferi kwa sababu alishindwa kuonesha kiwango bora, bali alionyesha kiwango, lakini kule sheria zao ni ngumu kweli kweli za shirikisho la mpira wa miguu Ubelgiji zinasema kwamba ili mchezaji aweze kucheza kwenye klabu ya ligi kuu ya Ubelgiji ni lazima awe amecheza under 23 aidha kwenye timu yake ya taifa au amecheza kwenye kikosi cha Ubelgiji. Basi wakataka kumshusha kule, lakini wao wakaona Elie Mpanzu mwenyewe kwa maslahi mapana akaona hapana, yeye anahitaji kucheza timu kubwa. Ni ndoto ya kila mchezaji kucheza Ulaya, na baada ya kufeli pale akarejea tena. Na sasa baada ya mkataba wake wa Simba Sports Club kutamatika, ni dhahiri kwamba Elie Mpanzu atakuwa tena ana ndoto ya kwenda kucheza nje na mbali zaidi. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kasi, wana spidi, ana uwezo, ana control ya kutosha, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi za kuweza kuscore. Amefanya hivyo akiwa na AS Vita Club katika msimu miwili mfululizo, amewashawishi vilivyo AS Vita Club kuwa na roho ngumu kutaka kutokumwachia, lakini imefika wakati mchezaji roho haitaki kubakia pale, inabidi tu akubali yaishe na aweze kwenda kujiunga na timu ambayo anahitaji. Simba ameshamaliza usajili wake, ila hataanza kuitumikia Simba Sports Club mpaka pale dirisha la Januari litakapofunguliwa, kwa sababu ni kikawaida Simba kwa sasa dirisha la Tanzania la usajili limeshafungwa. Ina maana wanasaini mkataba kisha wanakaa na mikataba, ila mchezaji atakuwa akifanya mazoezi akisubiria mwisho dirisha dogo lifunguliwe mwezi Januari. Anaweza akafanya mazoezi na Simba Sports Club lakini asicheze, lakini sidhani kama Simba wataamua kumweka kwenye kikosi chao iwapo bado hawajaruhusiwa kumtangaza rasmi. Kwa hiyo basi, mashabiki, wanachama, wale wote ambao walikuwa wanatamani siku moja kumuona Elie Mpanzu akivaa jezi ya Simba Sports Club, hatimaye rais wao Mohamed Dewji, rais wa heshima, amefanya kile ambacho mashabiki walikuwa wanakisubiri kwa hamu. Mashabiki walikuwa wanatamani kumuona mchezaji huyo akiwatumikia wekundu wa Msimbazi, pamoja na kiwango bora ambacho Simba Sports Club imekuwa ikionyesha kwenye siku za hivi karibuni, pamoja na kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa akiwemo Joshua Mutale ambaye kwa sasa ni kama bado anajitafuta.
Kiasili Elie Mpanzu ni kiungo, lakini pia ana uwezo wa kucheza pembeni kwa maana ya winga zote mbili, kushoto ama kulia. Ukimweka namba 7 anatwanga, ukimweka 11 anatwanga, lakini vile vile ukimweka katikati kwa maana kama namba 10 anautwanga pia. Kwa hiyo basi ni chaguo moja bora kweli kweli na ni miongoni mwa sajili bora ambazo Simba wamefanya kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kwa hiyo basi tu itoshe kusema kwamba Simba Sports Club wamekamilisha usajili wa Elie Mpanzu na wanachosubiri kwa sasa ni kupata kibali kutoka shirikisho la mpira wa miguu itakapofika mwezi Januari 2024 2025 mwanzoni kabisa kwa ajili ya usajili wa dirisha dogo, waende wakachukue kibali na kwa ajili ya kuanza kumtumia Elie Mpanzu. Na Simba atakapofanikiwa kucheza hatua ya makundi au kuingia makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kumuondosha Al Ahli Tripoli nchini Libya, basi tutashuhudia Elie Mpanzu akiwa na Simba kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Je, unadhani Simba Sports Club watakwenda mbali zaidi wakiongeza nguvu kwenye kikosi chao? Na achana na tetesi na habari zote ambazo alikuwa akitajwa kwamba Simba walikuwa wanamhitaji, walimwekea dola, waliweka dola 150,000 zaidi ya milioni 300 za Kitanzania, lakini wananchi wakaja wakapandisha dao mpaka milioni 408. Baada ya hapo Simba Sports Club wakapanda mpaka milioni 544. Kitu hicho sio cha kweli. Ukweli ni kwamba Elie Mpanzu timu pekee ambayo alizungumza nayo ni Simba Sports Club, na timu pekee aliyokuwa anaitaka kuja kuichezea Tanzania basi ni Simba Sports Club, na ndivyo amefanya. Na sasa basi amekamilisha dili hilo, na Young Africans hawakuwa na muda wowote wa kufanya mazungumzo na Elie Mpanzu na hawakuwa na muda wowote wa kumtafuta Elie Mpanzu kwa sababu wao wanaamini kwenye kikosi chao wanao wachezaji ambao wanatoshea kwa sasa, akiwemo Maxi Mpia Nzengeli. Unaye Maxi, hauna haja ya kumtafuta Elie Mpanzu, lakini pia wapo mawinga wengine akina Faridi Musa ambao wako injury. Na sasa basi Young Africans wao akili zinawaza sehemu nyingine, ni nini wataboresha kwenye kikosi chao itakapofika mwezi Januari. Kwa Simba sasa kazi yao imemalizika. Zile habari zote ambazo ulikuwa ukizisikia kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahitajika kujiunga na Simba Sports Club, uvumi umeisha. Elie Mpanzu yuko Tanzania na aliwasili usiku alfajiri ili kusudi tu kupishana na yale masakata ya kuteka wachezaji na kuwachukua pasipokuwa na idhini mbalimbali. Kwa mfano msimu uliopita tulishuhudia baadhi ya mchezaji aliyetekwa airport, Fabrice Luamba Ngoma, ambaye ilikuwa inaaminika anakuja kujiunga na kikosi cha Young Africans, wakapita naye, na sasa ni zamu ya Elie Mpanzu kuanza kuwatumikia wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club,